Bea mzigo wake mwenyewe. Wewe unanishute na saa bwana, nataka dunia mzima inione. Hey, wewe milioni 5 wote wewe kuzipata wewe vipi?
Ya milioni 8 hii hapa. Milioni 5.
Nataka niseme hivi.
Okay. Acha nibebe hivi.
Kamata kwanza mkono hivi. Kwa hiyo tuache mambo ya usutwa. Sawa?
Okay.
Usutwa unaleta mambo mengi sana. Na ndio maana Wafaransa wanasema force de frappe, mtakuwa mnakuja kupigwa mangumi na watu ambao wako nguvu zao.
Kabisa. Kabisa.
Hivi tumetangaziwa hapa. Niachie kwanza mkono kwanza wewe. Achia kwanza mimi mwenyewe niangalie saa kama ni saa ngapi. Hivi ni mwendo wa saa 10. Mpaka hivi hii mambo yote ambayo iko hapa haijaeleweka. Kuna nini? Ndio maana vitu visieleweki. Bwana, hali majira inaanza kugeuka majira.
Okay, nakuaje DC Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content does my name. Make sure na subscribe, like, comment na share kuweza kupata all of favorite update kupitia channel yako pendwa Drama TV. Bianze kama na best shooter anamuita Mr. Knight. Huyu bwana anamuita Mr. Money au bwana. Leo nipo na mzee wangu ambaye anamuita Dingo. Bana, leo ni moja kati ya siku special sana kwake, ni siku ya ndoa yake na bana ni siku ambayo ameweza kujiokotea jiko, amejisogezea jiko la kujipikia mwenyewe, na hapa tupo naye kwenda kujua moja mbili tatu kuhusiana na ndoa yake, na leo ni siku moja kati ya muhimu sana kwake kivipi, au sio bana? Ni aje mzee wangu?
Sisi tuko salama kabisa, namshukuru Mungu, lakini tumbo linanikata sana.
Tumbo la ukata sana.
Sana kabisa.
Pole sana.
Asante.
Hujatumia dawa yote ile kutuliza maumivu?
Nimeshatumia nani dawa hizi za tumbo kuuma metro 4.
Hivi kutumia dawa za asili za majani? Kwa nini?
Tumia za kizungu kwanza.
Kizungu. Nzuri au sio? Hivi asubuhi yako leo umeamkaje mpaka sasa hivi?
Asubuhi nimeamka vizuri, lakini unajua mtu anapotembea tembelea kwenye mida mida ni lazima hali endi inabadilika. Asubuhi niliamka vizuri tu.
Kwa sasa hivi hapa hali ni kama imeanza kuwa mbaya.
Hivi kwa sasa hivi gisi nilivyotumia dawa naona hali iko mzuri sana. Sijasikia tena tumbo kunikata nikata sana kwa sababu ya dawa.
Asante sana. Mungu ni mkubwa.
Mungu ni ndio kila kitu yani.
Bado moja kati ya siku ambayo ni amazing sana, tumeweza kukuta sehemu ambayo ni ya kitofauti sana, na tumeweza sikia tetesi kwamba leo ni moja kati ya siku yako muhimu sana ambayo bana unakwenda kufunga pingu za maisha, unaenda kuagana na ubachela. Hivi kwa upande wako hili swala kwanza umelipokeaje?
Hilo swala mimi nalipokea vizuri, ni swala mzuri leo kabisa njo naenda kutimisha kufunga ndoa.
Kabisa. Kabisa.
Na alio ni support vizuri paka mimi nikafanya hii mambo ni mdogo wangu Swaga Boy. Yaani Swaga Boy Mungu amlinde sana na Mungu ampe neema. Leo njo naenda kufunga sasa ndoa leo Jumamosi. Sijui kama ni tarehe
17. 7, 18.
kumi na saba leo. 18. Sasa tutahitimisha wiki ijayo tena Jumamosi.
Unamaliza kabisa.
Ndio tunaenda kumaliza. Nataka niweze kufanya hivi kwa sababu niliona nilikuwa nikingana jipanga jipanga.
Unajipanga
Wakati mimi nilikuwa najipanga jipanga, sasa leo ndio maalum kabisa.
kabisa.
Leo ndio maalum.
Kwenye exclusive interviews hapo nyuma kidogo tulikuwa tofauti tukikuuliza kuhusiana na ndoa yako, na unasema kwamba wanawake hapa kambini hawatulii. Vipi kuhusiana na ambao ulimpata kwa sasa hivi, yupoje labda kiupande wako?
Msichana ambao mimi nilimpata ni msichana mzuri, ana tabia nzuri, sijawahi kuona urefu wake wa mdomo wala kabisa sijaona kasoro.
Sio mtu wa fujo sana.
Labda shetani afanye mambo mengine.
Kabisa. Labda ulisema kwamba lazima uoe mbembe mwenzenu, labda ni wa kabila gani?
Kuoa itakiwe mpaka awe mbembe. Kuoa ni kufuata hali ya mtu jinsi alivyo.
Ni kweli.
Maana wabembe wengi hawatulii.
Kweli.
Lakini huyu ni ndugu yetu mbembe.
Kabisa.
Ndugu yetu.
Labda kiupande wako kwa siku ya leo hapa Swaga Boy, kiupande wako amekuwa ni mtu ambaye amekusupport vitu vingapi ili kuweza kufika siku ya leo?
Huyu waga nani Swaga Boy, yeye naye bwana. Swaga Boy ni rafiki yangu sana. Huyu ameshawahi kunisapoti sana na mpaka leo akafikisha lengo.
Kwa ni ahadi kwake yani.
Akafikisha ilikuwa ahadi siku si sugu. Ilikuwa siku sugu. Na mpaka leo ameona alitimisha. Ile siku sugu.
Imefika sasa.
Ndio imefika sasa.
Kabisa. Maana moja kati ya vitu ambavyo vimetushangaza vipi kuhusiana na familia yako, maana inatakiwa katika sehemu ya tukio ama sehemu ambayo unafunga pingu za maisha lazima kuwe na familia. Vipi familia yako mzee wangu?
Familia hata ni wewe wengine. Maana Yesu alisema hao ambao niko nao ndio ambao mko wazazi wangu. Kwa hiyo huyu anaoniita mwambie atoke huko. Yesu akujibu vibaya, alisema vizuri sana. Hata wewe huko ndugu yangu, huko mtu wa familia.
Bana, umeingia kwenye maisha ya ndoa, labda kiupande wako ni vitu vingapi ambavyo unaona kabisa umeagana navyo ambavyo ulikuwa unavipenda sana kiupande wako?
Kwanza cha kwanza mimi nimeona kupata mke ni vizuri sana, kwa sababu Biblia yenyewe imesema ya kwamba umepata mwanamke, umepata chombo chema. Sasa hivi nimeona mabachela wengine ambao wako sugu wawezi kutimisha, na ndio maana mnaniona mimi niko kifresh kabisa, nanyolewa vizuri, lakini mimi niko Mkristo. Sio eti kunyolewa hivi kwa sababu na tinjwa tinjwa na hivi, wanione mimi niko Mkristo. Kwa hiyo mtu kufanyiwa hivi ndio ataonekana yeye sio Mkristo. Maana tunaona Wakristo wengi ni wachoyo, Wakristo wengine hawafanani. Sasa mtu akifanya lile tu wengine, angalia yule, angalia nimefanya nini? Mnaona mimi najipaga vile ambao vijana wanajipaga vya mabino hapa.
Bleach sijui nini, rangi rangi nyingi kichwani.
Rangi tu nyeusi.
Haujaweka. Kabisa. Kiupande wako mwanamke ambao uliweza kumchukua ni wa miaka mingapi? Ni ana umri gani?
Mtoto ambaye niliyomchukua ni wa umri 20, iko sawa kabisa. Na mimi niko na miaka 47.
47.
Ni miaka mzuri sana.
Watu ambao wanaweza kukutana wakasema kwamba huyu mbona sasa na mtoto wako hivi, unaweza kuwajibu nini?
Ule ambao sasa sema ni kama mtoto wako, labda ni wivu sasa. Yeye akuniona na ukubwa wangu. Kwa hiyo wewe utaenda kulazimisha mwanamke asipende wewe mtu mzima. Si amenichagua na mimi nikamchagua tukapendana hivi. Sasa unapoanza kusema si mtoto wako, wewe kuna kosa gani? Mbona naona wakina mama wengi wanaitwa baba, baba na yeye ni mume wake, anamuita bwana yake baba.
Ule mtu mzima.
Sasa yule kama ni mtoto wangu kuna kosa gani?
Kabisa.
Hamna kosa.
Okay, tuseme kiupande wako, baada ya wewe kuoa unahisi unaweza ukaanza biashara gani ili kuweza kuishi na mke wako vizuri? Maana unajua hali ya kambi kwa sasa hivi inatakiwa uwe na uchumi fulani, labda Swaga Boy haja kugusia pia kwamba atakusaidia kuhusiana na hilo swala.
Kwanza huyu Mwagasoi Swaga Boy nitamwambia niuzie kwanza ndoano.
Swaga Boy. Ndoano.
Nianze kuvua kwenye kaga huo. Nianze huku chini kabisa kupaka kupanda juu huku. Tu tunafanya matingitingi kuroa samaki huko. Tu tunakuja kuuza huku, ila watu wao wanakula. Ndio kazi ambayo nitakuwa nayo. Kwa hiyo mtu akiwa mwindaji wa nani wa samaki ataonekana yeye ni mjinga. Ukiwa unaenda unaroa roa samaki kuanzia chini huku ambao mtu unaanzia mpaka kupanda juu huku, utakuwa unapata vitenge vitenge tu ya samaki unakuja kuuza. Ni biashara. Tamwambia yeye anyuze mandoano.
Labda tukisema kwamba kiupande wako, kwa nini umeweza kuchagua hiyo kazi wakati ungemwambia kwamba kufungulia hata biashara ya kuuza hata maandazi, mke wako auze hata maandazi?
Tutaanza kwanza na samaki kwa sababu mimi napendaka kula samaki sana.
Sana. Vipi mke wako ushamtest anajua kuandaa hizo samaki vizuri?
Yeah, wewe njoo kwanza ukamuonje chakula.
Sio.
Njoo.
Lini sasa? Subiri atoke ili lije hapa.
Ngoja atoke kwanza.
Kabisa.
Atakupigia chakula ya maroborobo ile mpaka utakata vidole hivi. Hivi ambavyo vinavyoshika mikro hivi.
Hivi umeshakuwa naye na muda gani mpaka uje umuoe? Unamwamini kweli? Maana wanawake wetu kambini hawaaminiki hao.
Mimi namwamini kabisa, ndio maana nimemtaka, ndio maana nimemuenjoy.
Umemuenjoy. Umeshampima.
Nimeshampima kila kitu, lakini kwa hali ya nani ya kupimana mwili bado. Kwa sababu kuna watu wengine anataka ingize mchumba lakini waanze vitendo vya matusi. Huo sio ustaarabu. Nataka watu walielewe hili. Unapomchumbia mtoto wa kike, sasa ni mambo mengine sasa ukiwa naye ndani ya nyumba. Sio kuanza kufanya mapenzi na mtoto wa kike, huo sio ustaarabu. Au sio ustaarabu.
Elewa. Okay, basi kwa watazamaji ambao wanakutazama hapa kupitia Drama TV na mashabiki zako pia na mashabiki wa Swaga Boy, unaweza kuwaambiaje kuli kuhudhuria harusi yetu hii hapa na kuweza kutoa hata ushauri kidogo kupitia ndoa yenu?
Basi mimi nawaambia tu wanyamini na mimi niwaamini na tuendelee kuheshimiana.
Na kuweka adabu sawa, tusio tunaweka adabu kama mikiki mikiki. Maana kuna watu wengi wanataka utani, lakini wao hawataki kutaniwa. Kuna watu wengi wanataka utani, lakini wao hawataki kutani. Kwa hiyo sasa hivi mimi nataka kusema tu wote ambao wataniona wanisapoti, waendelee kunisapoti. Na ule ambaye ataona mimi nimesema nitaroa samaki kwenye mto wa Kaga, hiyo mambo inayoonekana kwenye Kaga, basi nitairoa, mimi nitairoa, nitaenda kuitumia kwangu.
Utakutana Kweli kabisa.
Maana siku hizi wa vijana wanasema ya kwamba eti kumeonekana nani mamba kwenye mto wa Kaga. Basi njoo hilo ambalo nimetaka tu niweze kujulisha dunia nzima, tuheshimiane. Sio mimi nimeshaoa tayari.
Bali sana mzee wangu.
Naona hapo mambo imekukolea kabisa.
Eh bana, hapa ni Drama TV, mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content that's my name. Make sure na subscribe kama bado hujaweza kusubscribe, fanya kusubscribe, like, comment na kushare kuweza kupata all favorite update. Mimi ni Tage Kevo TZ Mr. Content. Tuta for next time for next content. Ciao.